Every morning I wake up early in the morning I don't see my baby.
Karibu sana mtazamaji katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet. Hiyo ndio video yake msanii ambaye niko naye hapa studioni anakwenda kwa jina la Email, lakini nyimbo nzima hiyo inaitwa Kifanuni. Kijana huyo anajiita Email ama barua pepe, tutajua kwa nini anajiita hivyo. Mambo vipi Email?
Ah, mambo poa kabisa, mzima kabisa.
Nzima. Kwa nini Email? Kwa nini barua pepe? Mwenyewe nishangaa, nikasema Email jamani, email au nini?
Da, Email kwanza jina langu kabisa naitwa Emmanuel. Na jina la Email limetokana na jina langu pia.
Emmanuel.
Yeah.
Kivipi?
Kuna watu unajua nilipokuwa nasoma kuna watu wengi sana walikuwa majina ya kina Ima tulikuwa wengi sana. Kwa hiyo kutokana na vitu ambavyo nilikuwa nafanya muziki, kucheza mpira. Mwisho wa siku watu wakawa hawaniiti Emmanuel, wakaniita Email. Kwa hiyo ni jina ambalo likazoeleka kutoka shule likaenda mpaka mitaani. Mwisho wa siku kila mmoja akawa ananifahamu kwa jina la Email na sio Emmanuel tena. Kwa hiyo mimi nikaona ni vyema kulitumia kwenye industry yangu kwa sababu ni jina ambalo watu wengi washalijua.
Okay, kwa muona Email ndio unafanya vizuri.
Yeah, ni jina nzuri, lipo simple, tofauti kidogo. Mtu ukimwambia Email lazima ashangae, ah, mbona Email?
Kweli.
Si anwani, barua pepe. Ah, ni kitu ambacho ni kizuri kwangu, naona kinanifaa na kepesi watu kitamka.
Okay. Na hii ndio video yako ya wimbo unaokwenda kwa jina la Kifanuni. Kifanuni kwanza ni nini?
Kwenye nyimbo Kifanuni limezungumziwa kama jina la mwanamke ambaye ni mke wa mfalme.
Ni mke wa mfalme.
Yeah.
Ehe. Story nzima ya wimbo huu wa Kifanuni, hebu tueleze kwanza.
Yaani kiufupi nyimbo yangu mimi kwanza ukiiangalia ni kama nyimbo ya asili. Na
Kulingana na jinsi inavyoanza nini, yani kama yani ukitulia kama vile movie unataka kuona yani itaendelea endelea vipi afu mwisho inakuaje, ni picha inakuaje?
Yaani mimi ndo nilihitaji yani kwa sababu mimi kwa nilivyokuwa naandaa nyimbo yangu pia nilikuwa natamani sana siku moja nije nifanye video ya asili. Na nikahisi kabisa nikifanya video ya asili kidogo nitaifanyia ushindani. Kwa sababu nilikuwa na dream na nilikuwa nafikiria video yangu siku moja itakuja kuwaje. Kwa hiyo pia hata nilikuwa naiandaa audio nilikuwa na plan video yangu kichwani. Na ndio maana nimefanya tu audio tulienda kuishoot, mimi nikapendekeza kwamba video yangu mimi nataka iwe 1 2 3.
Yaani wewe ndio ulitoa idea nzima, ile picha nzima
Nilitoa idea ila director naye akawa ameipenda idea yangu, naye kuna baadhi ya vitu akaviongeza. Na ndio maana ukaona video iko hivyo.
Da. Naona huyu ndio mfalme mwenyewe mwenye kidevu au? Naona kidevu chake kile.
Ya, huyo ndo mfalme. Mfalme wangu.
Hatari sana. Kwa nini Nisha umemtumia katika kutengeneza video hii na kila kitu?
Nisha nadhani ni director mkubwa ambaye kila mmoja anamjua. Nisha, yani kabla hata muziki sijaanza nilikuwa namfuatilia sana Nisha. Na nilikuwa na malengo makubwa sana kuja kufanya kazi na Nisha kwa sababu nilikuwa nahisi nikifanya kazi na Nisha basi lengo langu mimi nitakuwa limetimia.
Yeah.
Kwa hiyo pia kumfuata yeye ni sehemu sahihi na wala sikukosea. Na ni kweli mtu yote akiangalia kazi yangu sijakosea, na Nisha ni video yake ya kwanza kufanya ya asili. Na ukiangalia ameifanya, ameitendea haki. Hata yeye mwenyewe pia Ukimuuliza atakwambia da, mimi nahisi hii ndio video yangu.
Yeah.
Yeah.
Na muonekano mzima, let's say costumes ambazo zimo katika video hii ni kutoka katika kabila husika la hapa Tanzania ama ni mixture tu, yani ile?
Amna, ni mix.
Ni mixture.
Yeah. Mimi nilikuwa nataka kugusa sehemu zote.
Kwa sababu
Nilikuwa nagusa kwetu, nilikuwa nagusa nje pia kwenye nchi za watu, na ukifuatilia nchi za watu wanaisikiliza kwa sababu nimefanya kitu cha tofauti na nimeimba lugha zisizopungua tatu.
Kama ngapi? Nini, ipi na ipi?
Kuna Kidigo, kuna Kiswahili, kuna Kiingereza, kuna Kinigeria.
Umeongea Kinigeria mle ndani?
Kuna sehemu moja hivi mbele mbele kama vesi ya mwisho, kuna Kinigeria kama mistari miwili hivi.
Ah, ndio umesemaje? Hebu tunanili.
Zimegonga miamba, zimegonga miamba, juhudi za kumtafuta, alabda minende kwa mama shigotami wapi pa kumtafuta, nimepata noe hamkazi yako wembe sana, nimepata noe hamkazi yako wembe sana.
Kwa maana
Kwamba nimepata hela, kwa nini usirudi? Kwa sababu mimi nilikuwa nampenda sana mke wa mfalme, kwamba kipindi cha nyuma sina hela, ila kwa nini sipate, sina hela, kwa nini asirudi kwangu?
Yeah.
Na
Okay. Lakini yani video kwanza pale unatokea wapi kwanza? Maana mtu lazima apate picha, yani unatokea wapi? Unatokea upande upi, unaenda wapi?
Mimi nilikuwa tuseme ilikuwa ni asubuhi. Nilikuwa kumekucha, nilikuwa na mtu wangu, yani, tulikuwa sehemu ya starehe tu, tulikuwa tunapita kwenye maji na boti yetu. Mimi nilikuwa nimeshika darubini yangu.
Au umeenda kutalii nini?
Tulikuwa, yani tulikuwa mimi binafsi mimi nilikuwa natalii. Kwa hiyo katika kuangalia kwenye ule msitu, kuangalia kwenye msitu mna kitu gani, mara naona wanawake watatu. Nashangaa wanawake watatu wanafanya nini kwenye msitu mkubwa, bila kujua kwamba ile imani ni ya mfalme. Kwa mimi pia nilikuwa nimemwelekeza yule ambaye nilipo naye kwenye boti kwamba bwana, elekeza boti huku, kuna kitu nimekiona. Tulivyoenda kule kushuka ni ambapo niangalie pale ambapo wanawake wameelekea, walikuwa wanachota maji na kuondoka. Nimeshuka tu nafika pale nakutana na wale watu wawili. Sasa mimi kwa sijui chochote, hatimaye wakanishika. Kwa unajua mtu anashika mvamizi hivi. Wakanishika ndo akanipeleka kwa mfalme kule.
Yeah.
Ndio nadhani watu wataangalia.
Okay, mtazamaji, huyo ni Email ambayo niko naye hapa studioni katika Live Entertainment ndani ya Morning Trumpet, na amekuja na wimbo wake na video mpya kabisa, ambapo video ya wimbo huo, wimbo wa video hiyo wimbo unaitwa Kifanuni, na hii ndio video yake, tupate kuitazama kwa ufupi.
Every morning I wake up early in the morning, I don't see my baby. Oh, before noon, yeah, I go far away to find my lady. Labda yuko shamba. She confusing my brain, yeah. I don't know what to say. She gon' mix my everything like a drug abuser. Labda I don't know how to handle love. Mbona kusema au nina sura kama yale mihongala. Zimegonga miamba, juhudi za kumtafuta, au labda miniende kwa mama. She go tell me wapi pa kumtafuta. Zimegonga miamba, juhudi za kumtafuta, au labda miniende kwa mama. She go tell me wapi pa kumtafuta. Nimepata.
Kazi ya kuhemezana ni mapatano, kazi ya kuhemezana ni mapatano, kazi ya kuhemezana ni mapatano, kazi ya kuhemezana. You don't know to cultivate, that's why you run away. I used to treat you like a baby, why you run away? Roho yangu imefunga funga, kwa nini I was wrong? I don't know how to do to bring you back, even if I was wrong. Sijui labda uko Malawi, maybe I go see her in Morocco, Nigeria, ni mbali, I don't know if you dey Malaysia, Komoro, sijali, I don't know when you coming back. Zimegonga miamba, juhudi za kumtafuta, au labda mimi niende kwa mama, she go tell me wapi pa kumtafuta. Zimegonga miamba, juhudi za kumtafuta, au labda mimi niende kwa mama, she go tell me wapi pa kumtafuta. Ni mapatano, kazi ya kuhemezana, ni mapatano, kazi ya kuhemezana, ni mapatano, kazi ya kuhemezana, ni mapatano, kazi ya kuhemezana. Kazi ya kuhemezana.
Mtazamaji, umepata kutazama hiyo video na story, ukitaka kujua mwisho wake basi utazidi kuiangalia. Nyimbo hiyo inaitwa Kifanuni na mwimbaji wa nyimbo hiyo anakwenda kwa jina la Email. Umefanya nyimbo ya kwanza, hii ni ya pili, right?
Yeah.
Mapokezi umeonaje kutoka kwa fans na kila kitu
Da, mapokezi ya nyimbo, Nyimbo ya kwanza ilikuwa kawaida sana.
ukilinganisha na nyimbo ya kwanza? Kivipi?
Haipokelewa sana, yani haipokelewa kwa kasi kama ilivyopokelewa Kifanuni.
Kwa nini labda unadhani hii hapa imepokelewa vizuri afu ile haikupokelewa vizuri?
Yeah, kwa sababu unajua kitu kizuri mapema huwa kinaonyesha dalili zake. Hata nilipokuwa location pia kuna baadhi ya watu nyimbo waliweza kuipenda, unajua ile location mtu anaipenda nyimbo anaimba. Director naye akawa yani kila mmoja ikawa imemkaa yani, kwa hiyo mimi nikajua nyimbo itaenda kufanya vizuri moja kwa moja. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi nayo, ni kweli siku imetoka, kwa sababu tulianza kuposti picha Instagram kabla hata video haijatoka, watu wakawa wanajua hii movie, wakawa wananiambia da Nisha ameamua kufanya movie, ana surprise movie, amekaa muda mrefu kwenye game hajafanya video na nani movie, umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku inatoka video, watu wanaona ni video ya nyimbo, watu wanatarajia natoka movie. Kwa hiyo watu Ina kama wiki 2 sasa hizi.
Ina muda gani mpaka wakati huu? Okay.
Kwa hiyo ina nguvu sana, imepokelewa vizuri, nashukuru. Watu wanaiangalia, hata viewers zake zinaenda vizuri.
Unadhani mashiko yako wapi exactly? Kwenye mashairi au kwenye ile video, yani muonekano mzima wa video ndio imeshika?
Mimi nahisi ni video kwa sababu audio sijaachia. Nimeachia video kama video.
Okay.
Kwa hiyo nahisi video ndio inafanya watu waipende, waangalie kwa sababu ni kitu cha tofauti ambacho nadhani watu wengi hawajakifanya.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa kumalizia, una lipi la kumwambia Mtanzania fans na mtazamaji pia hapa wa Azam TV?
Ya, kikubwa ambacho naweza kusema, kwanza ndo naanza na kazi nyingi, nahitaji support yao, nahitaji ushauri ili niweze kufika sehemu ambayo nahitaji, kwa sababu mimi pia na ndoto zangu. Ila pia tunaweza tukatafutana kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram natumia Email TZ, Facebook, Twitter sipo. Mimi nipo Instagram tunatumia Email TZ.
Okay.
Yeah.
Haya, nashukuru sana Email kufika. Mtazamaji, huyu ni Email na amekuja hapa na wimbo wake na video ambapo wimbo unakwenda kwa jina la Kifanuni, ambapo namaanisha kwamba ni mke wa mfalme kwa Kidigo anavyosema yeye. Basi nashukuru sana kutazama kipengele hiki cha Live Entertainment, lakini pia nashukuru sana kutazama kipindi hiki cha Morning Trumpet. Mwenzangu alikuwa ni Patrick Nyembela ndani ya kipindi hiki. Jina langu ni Betty Omara. Mpaka kesho, endelea kuangalia Azam 2.
Kazi ya kuhemezana ni mapatano, Kazi ya kubembelezana ni mapatano, kazi ya